Watu wanaopitia mateso makali kama waliofunga ndoa na watu ambao walipata utajiri kwa njia hizi tano. Ni muhimu sana kufahamu kwamba kupata utajiri kuna njia nyingi sana, lakini kama mtu aliweza kupata utajiri kwa njia hizi tano na mtu akafunga ndoa na huyo na mtu yoyote, hajaishi mwanamke au hajaishi mwanaume, fahamu kwa asilimia 99 au watu wanapata mateso makali katika hizo ndoa, kwa sababu ni watu ambao hawana utu, ni watu ambao ni wakatili automatic, kwa sababu utu wao umeshawatoka kutokana na njia ya utafutaji wa pesa. Kwa hiyo kuna njia ambazo kama binadamu akizitumia kutafuta pesa huwa zinatoa utu wake. Njia ya kwanza kabisa ni njia ya mwanamke kujiuza ili aweze kupata pesa. Kama mwanamke amepata utajiri kwa njia ya kujiuza, kwa kawaida yeye yani sio ana roho ya ubinadamu. Kwa hiyo watu wengi wanaofunga ndoa na wanawake ambao wamejiuza wakapata utajiri, wengi wao wanateseka katika hizo ndoa. Na pia njia ya pili ni njia ya kuua mtu au watu kwa ajili ya kujimilikisha mali. Na unakuta mtu anaua mtu au watu kwa ajili ya kupata kile kisema au kwa ajili ya kupata mali ambazo zinahusu au zinatokana na hao watu. Kwa hiyo ikiwa mtu amefunga ndoa na huyo mtu, kwa kawaida wanateseka katika hiyo ndoa. Na pia njia ya kujishikamanisha na mambo ya ulimwengu wa kiroho, kwa sababu kuna njia ya watu wanapata fedha kwa kujishikamanisha na masuala ya ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho sio kwenda kwa mganga wa kienyeji wale ambao wanawapa sijui vitunguli, hapana. Kujishikamanisha kwenye mambo ya kiroho ni kwamba unakuwa umeuza nafsi yako. Kwa hiyo unapouza nafsi yako ni kwamba kuna madili au kuna makampuni ambayo yanasimamiwa na hizo taasisi. Kwa hiyo wanakuwa wanakupa kazi na unafanikiwa kiwepesi zaidi. Kwa hiyo kama mtu ameolewa na huyo mtu alafu huyo mtu amejishikamanisha na hayo mambo, fahamu kabisa kwamba kwa kawaida lazima huyo mtu ateseke katika hiyo ndoa. Na pia njia nyingine ni njia ya kutumia chuki ya kuwafanya au kuwafukuza watu kazini, ili mradi yeye aweze kupata mafanikio. Kwa sababu nazungumzia au namaanisha kwamba mtu anaweza kufanya yani kumfukuzisha mtu kazi au watu ili yeye aweze kupata cheo kikubwa zaidi, kwa sababu kuna watu wanapata fedha kwa sababu ya kuajiriwa, kwa sababu kuna kazi ambazo zinaingiza fedha nyingi. Kwa hiyo kama kuna mtu amefunga ndoa na mtu ambaye alisha kutumia njia ya kuwafanya watu wengine wafukuzwe ili yeye aweze kupata fedha, basi fahamu kabisa kwamba wanateseka wengi katika hiyo ndoa. Na pia njia nyingine ni njia ya kuua watu kwa ajili ya kuwafurahisha watu fulani, haijalishi mamlaka, haijalishi madoni. Kwa hiyo kama kuna mtu amepata pesa kwa njia hizi tano alafu akafunga ndoa, asilimia kubwa au watu ambao wamefunga ndoa na hao watu waliopata pesa kwa njia hizi, wengi wao wanapitia mateso makali katika hizo ndoa. Kama unahitaji kupata ushauri au kupata vile za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36.